Karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na ndugu yangu kabisa, kakaangu Kinasa Msukuma. Mnamfahamu miaka mingi sana kwenye game, lakini pia akiwa kama mfanyabiashara vitu vingi sana ameshavifanya. Unasikiaga story nyingi, na mimi of course ni muda mrefu sana sijakaa naye kikao kama hivi kupiga story mbili tatu, kujua namna ambavyo biashara zake zinaenda, na kikubwa zaidi ni kwamba tulikuja kwa ajili ya Festival Wine Party kusherehekea tuzo ambayo imechukua kampuni ya Festival Wine kwa kuwa kampuni ambayo inauza vinywaji sana Afrika Mashariki. Kinasa Msukuma, ni aje?
Salama salama.
Tuko vizuri?
Ah, sana.
Bwana, uko mwake sana.
Ah, we, toka jana. Ah, sijalala babu.
Vibe la hali ya juu sana.
Yaani vibe unajua kama unavyoona uzuri kwa wote. Kwanza Dodoma nzima nimeiteka. Tumefanya, tunasema kwamba tumezunguka Dodoma nzima na msafara.
Msafara wa hali ya juu.
Ah, we.
Kiunganisha kingola pale cha askari pikipiki.
Mkubwa, unajua serikali yetu ya Mama Samia kwanza ina support sana wafanyabiashara, wawekezaji. Yaani unajua mimi kuna watu naona wanapiga piga kelele, mama mama mama, lakini naona ni watu ambao ni wapuuzi. Na upuuzi wao uko katika sehemu moja. Naona upuuzi wao wanaungana na akili za Wakenya. Wakenya wamekuwa watu ambao kila siku wanalaumu serikali yao, wanaweka maandamano, wanapiga, na kumbe nia yao ni kwenda kuibia wafanyabiashara wenzao. Unajua maandamano ambayo yanafanyika Kenya sio kwamba ni akili, ni ujinga. Maandamano gani ambayo yanafanyika mnaenda kubomoa maduka? Mnafanya maandamano ambayo mnaenda kubomoa malls? Mnafanya maandamano ambayo mnaenda kubomoa nyumba za watu, mnaiba. Maana kumbe maandamano yale ni maandamano ambayo yanafanywa na watu ambao ni jobless. Mtu mwenyekiti, mama hawezi kufanya ujinga ule. So Mama Samia kupitia serikali yake ya awamu ya ngapi? Awamu ya ngapi?
Awamu ya 6.
Na, kumbe unajua. Safi.
Niko timamu, mtoto wa mama.
Ah, kumbe mwenzangu. Ah, tunaongea lugha moja leo basi.
Comrade.
Safi.
Na tuko Dodoma tunatamba naye.
Ah, wamekuja vijana na mimi ni kijana, lakini mimi nimekuja kwa sababu yangu mimi binafsi, kutokana na uwekezaji wangu mimi pamoja na wenzangu kufanya kitu kikubwa Dodoma. Unajua hichi kitu watu wengi wanakiangalia kama namna fulani ambacho hakina maana, lakini tumeweka hela nyingi sana pale, tumewekeza nguvu nyingi, lakini nguvu zetu tulizoziwekeza pale tunahitaji pia support ya serikali, support kubwa sana kutoka serikalini, kwa sababu nguvu zetu tuliziweka pale kama wawekezaji. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunahitaji kitu kimoja. Kwanza tu provide ajira kwa vijana wenzetu. Unajua ukiwa na duka, ukiwa na biashara, maanake upatikanaji wa ajira ni mchache zaidi. Nasikiliza kwa makini.
Sikiliza.
Ukiwa na kiwanda, manake wanahitajika wafanyakazi wengi zaidi. Tukasema kwamba ni bora tuwe na uwekezaji wa kiwanda. Narudia tena, tukasema bora tuwe na uwekezaji. Na uwekezaji wa kiwanda tuliofanya, tuliangalia kwamba Dodoma ni sehemu sahihi kwa sababu kuna wakulima wengi ambao walikuwa wanalia kutokana na zabibu, kutokana na ukosefu wa wanunuaji wa zabibu. Kisitu Winery kupitia brandi ya Festival Wine ambayo ni brand tumepata tuzo kubwa East Africa Entertainment. Unajua unaposema entertainment maana yake ni burudani. Like burudani, wine na burudani kitu ambacho tunasema vinaenda sambamba.
Naandana.
Yani lazima tumepata kama kinywaji ambacho kinakuja kwa kasi zaidi East Africa. So point yetu sisi leo hatuna mengi ya kuongea kwa sababu tuko kwenye furaha kubwa sana baada ya kuona kwamba miaka mingi tuliyopigania hii nafasi ya kuprovide ajira kwa vijana wenzetu inaenda kutimia, lakini haiwezi kutimia bila support kutoka serikalini. Serikali ya awamu ya sita inaendelea kusapoti vijana, na kama mlivyosikia kwenye kikao cha CCM, mama mwenyewe alisema kama mwenyekiti kwamba waenda kutoa ajira za nafasi za kuitumikia wananchi kwenye ubunge na udiwani kwa vijana zaidi. Narudia tena, waenda kutoa nafasi zile za ubunge na udiwani kwa na vijana.
Vijana zaidi.
Ndo sisi. Sisi hatutaki ubunge na udiwani kwa sasa hivi, lakini tutautaka kwa sasa hivi tuko katika kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana wenzetu wengine. So tuna kiwanda chetu cha Kisitu Winery. Festival ndio brand yetu ya kwanza ambayo ni kama wine ya taifa kama mnavyoiona, ina bendera ya Tanzania pamoja na bendera ya East Africa. Ukiangalia hizi bendera ni za Tanzania pamoja na East Africa, zimeungana zote kwa pamoja.
Kabisa.
Naangalia kwa makini. So tumetengeneza ajira kwa vijana, lakini pia tunalipa mapato mengi sana serikalini. Lakini pia kuna zile temporary employment zinafanyika kwa sababu kuna vijana ambao inabidi washushe mizigo, walete mizigo ya zabibu. Lakini pia tumetoa ajira kwa wakulima ambao walikuwa wanalia miaka yote na zabibu, kwamba mtu alima zabibu nyingi sana kwa mwaka, lakini unakuta katika 100% ya zabibu alizolipa anauza 20%. 80% ni kwa matumizi ambayo hata sio muhimu, unnecessary, ambayo 80 pia haiwezi kutumika kwenye necessary, nyingine inaoza. So Kisitu Winery imekuja kuwatetea wanyonge, wakulima wa Dodoma, na tunafanya nao kazi vizuri sana, safi sana.
Mimi napenda nini ambacho kila ambacho nakifanya Kinasa Msukuma, namna ambavyo unasapoti vijana haswa kwenye tasnia ya comedy. Hauko front kujionesha kwamba mimi namsupport fulani fulani fulani, lakini nguvu yako ni kubwa, mimi nawaona kwa sababu nakuona nao vijana mara nyingi na wakishukuru kwa kila ambacho unakifanya. Hongera sana kwa hilo, na utuambie namna ambavyo unaweza kukabiliana nao vijana hawa. Tunajua ni wasumbufu. Wewe unaishi nao vipi?
Aise, kwanza shukrani yangu kwanza inaenda kwa hao comedian. Kama waliweza kuambia kwamba support yao kubwa ni Kinasa Msukuma, basi hiyo inanitosha. Ile appreciation inanitosha. Wametambua kwamba Kinasa Msukuma ana nafasi kubwa kwenye career yao. Nawezaje kukabiliana nao wale vijana? Kweli ni wasumbufu. Sio tu wale, hata wa muziki. Nimefanya kazi na wasanii wengi wa muziki. Mimi nimefanya kazi mpaka na wasanii wa muziki wa hip hop. Unabisha?
Nabishaje na nawajua?
Aha, akiwepo Bando MC. Ni kijana wangu ambaye akiona interview anakuwa kweli mkubwa, kwa sababu mimi ni heshima. Kwanza ukimwambia bana Bando, Kinasa alisema kwamba ni kijana wake wewe.
Familia yangu kabisa.
Kumbe ni familia yako. Sasa kamuulize. Mimi Bando kwanza ni wa nyumbani
Shaytown boy.
Shinyanga hiyo. Na mimi unavyoongea kanda ya Ziwa pia mimi ndo mfalme wao. Kanda ya Ziwa yote. Kijana kwanza nimefanya kazi na vijana wengi wa kanda ya Ziwa, lakini kwa Bando anajitahidi, bado ana respect hali ya juu sana.
Ana nidhamu ya hali ya juu sana.
Ndio maana unaona ile nyimbo yake ya ilikuwa inaitwaje ile Godi?
Ana nyimbo nyingi sana.
Ile ambayo trend ilikuwa naimbaje ile ambayo ili trend sana. Ile alikuwa anasema kwamba
Anaitwa Bando MC.
Bando MC sasa kaachia nyimbo akiwa na Ibla.
Acha collab na
Yes, ile nyingine imenitoka, lakini nahisi na wewe utakumbuka baadaye, ukikumbuka utanisumbua.
hata mashabiki pia watatukumbusha kwenye comment hapo.
Tutakumbusha ile nyimbo iliwagusa. No, aliimba nyimbo peke yake ile. Ili trend sana dunia nzima ile. Alikuwa anaimba mambo ya Mungu Mungu kwamba sijui nini na nini. Nyimbo jina lake nishasahau, yes, lakini ile nyimbo ilikuwa kali sana. Yes, nishavunjwa mbawa. Ili anga nisipe, unabanitetea weza sawa.
Billion ametukumbusha bwana nyuma ya kamera. Safi.
Aya, nyimbo inanigusa sana. Huyu anaimba kwa hisia sana Bando MC.
MC, yeah. Very talented.
Nimwambia Bando yuko na Cutting Master. Nikamwambia Bando, mimi sasa hivi niko na mambo mengi, niko na wajumbe, niko na watu wa CCM kwa sababu ni chama changu, niko na biashara zangu. Tulia, kuwa tu na subira ili utafika unapopataka muda wote kwanza sasa hivi.
Kabisa. Kinasa, labda unaambie namna ambavyo watu wanakupiga.
Ngoja kwanza usiende huko. Hujanijibu, nakabilianaje nao hawa watu ambao unakuta tunawafazia lakini baadaye wanatugeuka.
Wanageuka.
Mimi nafanya kazi nikiwa nategemea no return. Kwamba sitegemei kwamba nitapata manufaa baada ya kufanya ninachokifanya. Nafanya kwa sababu wale vijana wafanyia ninachokifanya, nataka wafike ambapo wanataka wafike wao. So mimi hata kama baadaye ukifanikiwa ukanikataa ni sawa tu, lakini mimi nimetimiza ndoto zako. So sifanyi kwa sababu ya kupata return, nafanya kwa sababu moyo wangu unanituma kusapoti vijana wenzangu. Na ndio maana nyuma kidogo nimekusimulia kwamba sisi tunafanya hivi vitu vyote kwa sababu ya Tanzania. Na nimeshukuru kwa sababu Tanzania serikali yao ya awamu ya sita inatusapoti sana kwenye vitu ambavyo tunavifanya vijana. Naamini interview na nitaipambania. Sio tu wewe, nitaipambania. Mama aisikie pia. Najua mimi nina nguvu. Aone kwamba namna gani ambao vijana wake tumeamua kupambana kuisaidia Tanzania, kusaidia vijana wenzetu wafikie malengo yao kwa namna yoyote ile. Yaani hiyo naambiwa kwamba unaambiwa mzigo ufike hata kama punda wanasemaje ile? Mzigo lazima kwa namna yoyote.
Lazima ufike.
Yes, safi. Tuendelee swali jingine.
Safi. Kinasa Msukuma, labda utuambie kidogo kuhusiana na biashara zako ambazo unazifanya. Kinasa, sasa hivi matukio umepunguza yale ma house party, unajua unakutanisha wasanii, wanafanya party na nini. Umejificha wapi Kinasa? Tukuoni, tumekuja kukuona baada ya tuzo ya Festival Wine.
I say sasa hivi nafanya vitu vikubwa sana, nafanya vitu kwa ukubwa zaidi. Kipindi kile nilikuwa nafanya vitu ambavyo unajua ukipata mafanikio kwa umri wangu, unajua kwa umri wangu watu wengi wako kijijini wana hustle, lakini kwa umri wangu mimi nilionao, Mungu kanipa neema, kanipa baraka, nimefanya vitu vikubwa zaidi. Nimeweza kucollaborate na kushirikiana na kiwanda kikubwa kama unaona sasa hivi kimepata tuzo. So vitu kama hivi viwanda vikubwa ambavyo mimi ni moja kati ya watu ambao nategemewa. Sio kwamba nafanya kiwanda hichi peke yake, niko na vitu vingi nafanya navyo pamoja ambavyo ni tunaweza tukasema ni vitu ambavyo ni muhimu na ni vitu ambavyo havitakiwi kuongea ongea sana. So nilipunguza yale mambo kwa sababu nilikuwa na vitu ambavyo ni very confidential vya kufanya. Cha kwanza. Cha pili, niliona kuna watu wanaiga maisha yangu. Ile lifestyle ya bodyguard. Mimi nilianza ile lifestyle ya bodyguard mwaka 2018. 2000 na ngapi? Nikuulize swali. 2018 ni mtu gani ambaye aliweza kutembea na bodyguard 10 ambaye sio msanii aimbi wala aigizi? Ni nani?
Noma hiyo.
Hajakutokea. So walivyoanza kuniigiza nikaona niwaachie mimi niende na maisha mengine. Kwa hiyo nimetulia kwa sababu nimeona kabisa kwamba sio nafasi yangu tena kufanya vitu, kwa sababu nafanya vitu vikubwa zaidi. Wewe mwenyewe unaona vitu vinavyoenda kufanyika.
Ni kweli kwamba Chief Godlove anapita kwenye njia zako ambazo ulikuwa ukipita kipindi cha nyuma?
Umetaja nani?
Chief Godlove.
Ndo nani?
Yupo mitandaoni, umuone?
Nioneshe, naona watu wengi mtandao, mimi naingia, labda uniandikia labda kama unaweza.